Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Mungu. Nitakwenda kuomba kwa ajili ya kuanza kipindi leo kinasema ifahamu kweli na kweli itakuweka huru ya Yesu Kristo. Tutaenda kuona kweli ipi? Amina. Baba, katika jina la Yesu nasema asante Bwana Yesu kwa kunipa neema na kibali tena siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu ujifunue kwa ajili ya utukufu wako katikati yetu. Ninaomba Bwana ukanitumie jinsi upendavyo sawasawa na mapenzi yako. Ninafunga roho zote za kisasi na malipizi. Ninafunga mipango yote ya shetani, haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya kuwazuia wana wa Mungu washindwe kuyaelewa maneno ya Mungu. Mungu, ninaomba ukatutie katika kweli yako sawasawa na Yohana 16:13, na ninawafunga wakuu wa giza na wakuu wa anga watafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninamimina damu ya Yesu katika ardhi na anga la mahali hapa, na kukaribisha Roho Mtakatifu karibu na uwepo wako ukajifunue katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Mapepo, wakuu wa giza, wakuu wa anga, majini na yapiga upofu kwa jina la Yesu, antena zao, kamera zao katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba kila atakayeenda kufunua somo hili akifungua akapate kuifahamu kweli na kweli kamweke huru kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Mungu. Leo tuna kipindi kinasema ifahamu kweli na kweli itakuweka huru ya Yesu Kristo. Kipindi hiki tumekianzisha leo rasmi, ila tutaendelea nacho huko siku za baadaye, lakini nitakwenda kufundisha kweli na kweli itakuweka huru. Kweli ni ipi? Nitakwenda kuuliza swali. Je, watumishi wanaweza wakatabiri vitu vikatokea? Watumishi aidha wa Mungu au adui wanaweza wakatabiri vitu vikatokea? Utajuaje kwamba huyu ni nabii wa Mungu wa kweli au huyu ni mtumishi wa Mungu, mchungaji au mtume wa kweli? Unatakiwa ifahamu kweli na kweli ikuweke huru. Kila mtumishi anayetabiri vitu vikatokea, je, ni nabii wa Bwana au ni mtumishi wa Bwana? Ameagizwa na Mungu au ni yuko upande wa pili wa adui? Je, utajuaje ya kwamba mtumishi huyu aliyetabiri kitu kikatokea, je, ametabiri kwa upande wa Mungu au wa adui? Maana wengi leo tumekuwa tunafuata ishara na ajabu, miujiza. Sasa utafahamu vipi ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli? Je, kila nabii anayetabiri ni nabii wa Bwana anayetabiri vitu vikatokea? Tumeona wengi wamekuwa wanafuatilia lile neno linalosema katika Yeremia 28 mstari wa 9. Anasema nabii atakapotabiri jambo likatokea, mjue kwamba huyo ni nabii wa Mungu. Kwa hiyo watu wengi leo wamekuwa wanawafuata manabii au mitume au nani anayetabiri kwamba kitu kikatokea, tayari anaamini ya kwamba huyo ni nabii wa Mungu. Je, nabii anaweza katokea nabii ambaye sio wa Mungu akatabiri kitu kikatokea? Na kikitokea umfuate, utajuaje sasa? Kuna vitu tunataka tuvisome. Ina maana kila unabii unapotoka ukatimia, sio kwamba unakudhihirisha kwamba huyu ndio nabii wa Mungu kwa sababu alitabiri kitu kikatokea. Hata upande wa pili wa adui, katika hizi siku za mwisho, ifahamu kweli na kweli ya Yesu Kristo ikuweke huru. Katika hizi siku za mwisho wako watumishi wanatabiri vitu vinatokea, lakini je, ni watumishi upande wa Mungu au wa shetani? Utawezaje kujua? Unajua wengi wakiona ya kwamba utabiri umetokea umetimia, tayari anaamini anaanza kumfuata yule mtumishi au yule nabii. Sasa swali linakuja, je, kila nabii au mtume anayetabiri au mchungaji anayetabiri kitu kikatokea, swali langu, akakwambia kitu kikatokea, tayari huyo ni mtumishi wa Bwana au wa adui? Utajuaje? Haleluya, mteule wa Bwana. Tutakwenda kujifunza hichi kitu, kila mmoja apate kufanyaje? Kuelewa. Haleluya, mteule wa Bwana. Ujumbe ni huu kama ifuatavyo. Twende tukasome neno la Mungu, Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunaona hapo kuna nabii alitabiri kitu kikatokea, lakini hakuwa nabii wa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini alitabiri vitu vikafanyaje? Vikatokea. Haleluya, mteule wa Bwana. Je, kila nabii anayetabiri kitu kikatokea ni nabii wa Bwana? Swali langu ni hilo. Je, kila nabii anayetabiri kitu kikatokea ni nabii wa Bwana? Maana wengi wamekuwa wanaamini hicho kitu kwamba kila nabii anayetabiri ni nabii wa Bwana. Kwa sababu kitu kilichotokea alitabiri kikatokea, anaamini kwamba huyu ndo nabii wa Bwana. Utampimaje? Twende kwenye neno.
So fungua Biblia yako Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tusome. Takwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kukizuka kati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara na au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumeona hapa neno linasema mstari wa kwanza wa Kumbukumbu la Torati, kukitokea nabii au mwotaji wa ndoto akitabiri kitu kikatokea, hiyo ishara akakwambia ikatokea. Ehe, anasema akakwambia tena akisema, na tuifuate miungu mingine usioijua tuitumikie. Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu yu ajaribu apate kujua ya kwamba unampenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba kuna unabii unaweza ukatoka na ukatimia, lakini asiwe nabii wa nani? Wa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini leo watu wamekuwa wanafuata ishara na nini? Na ajabu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanafuata mafunuo na maono kwa sababu wamefunuliwa maono fulani akayajua, tayari anaamini kwamba huyo ni wa Mungu. Kuna watu wanafunuliwa maono, shetani pia anajua. Kwa hiyo hizi ni siku za mwisho. Mteule unatakiwa uwe makini ili usidanganyike. Sio kwa sababu amekwambia 1 2 3 na kikatokea tayari wewe unamfuata. Unajua ya kwamba ni nabii. Wengine wanaenda na ile Yeremia 28:9. Inasema nabii akisha akatabiri kitu kikatokea, mfuateni, huyo ndo nabii wa Bwana. Leo tuko siku za mwisho. Ili usidanganyike, mteule wa Yesu Kristo alituambia katika Mathayo 24:24, ifahamu kweli, kweli ikuweke huru. Sio kila unabii unaotabiriwa ukatimia huyo ni nabii wa Bwana. Chunguza kwa makini. Ukiwa, ndio maana nikasisitiza, niko naendelea na somo linasema Roho Mtakatifu katika siku za mwisho. Ili umuhimu wa Roho Mtakatifu kuwa na wewe ni vizuri sana, kwa sababu atakapotabiri kitu kikatokea na sio nabii wa Bwana, yuko Roho wa Kristo atakutia katika kweli. Yohana 16:13 atakujulisha huyu sio, utaisikia sauti yake. Yohana 10:27, kondoo wangu ataisikia sauti yangu nami nawajua. Yesu Kristo anatuambia maneno hayo. Kama wewe ni kondoo wa Yesu Kristo, hata kama nabii akitabiri, nabii wa uongo au mtumishi wa uongo akatabiri kitu kikatokea, nikupe siri moja, Roho wa Kristo hatakufanya usiamini. Kwa nini? Atajua kabisa huyu nabii sio, utakataa, yani ndani atakataa. Sasa leo watu wamekuwa wanaangalia ishara na ajabu, ndio maana wanapotea. Ifahamu kweli na kweli ya Yesu Kristo ikuweke huru. Twende tuone. Kwa ukikataa ukweli nini kinatokea? Nguvu ya upotovu inaingia ndani yako endapo unakataa ukweli. Je, kila nabii atakayetokea akatabiri au mtumishi yoyote akatabiri kitu kikatokea, je, huyo ni mtumishi wa Bwana au wa shetani? Akitabiri kikatokea, rudi magotini, muulize Mungu ni wa kwake, kwa sababu shetani pia katika hizi siku za mwisho anawadanganya hadi wateule apate kuwapeleka kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nawaambia maneno haya ni kweli na amina. Si kila nabii. Unaona hapa Bwana ametutahadharisha kwamba msimfuate, sababu atakwambia, atakutabiria kitu kitatokea, alafu atakwambia tu tufanye ibada fulani, kumbe ni ibada zingine ambazo ni machukizo mbele za Bwana. Kwa mwisho wa siku mteule utakengeuka, utajikuta unapelekwa ziwa la moto. Kwa sababu gani? Umeikataa kweli. Na kweli hii ni ipi? Soma neno, omba. Huyo ndio kweli yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiikataa kweli, madhara yake ni yapi? Ina maana katika hizi siku za mwisho Mungu ataruhusu nguvu ya upotovu kwa wale wataoikataa kweli.
Sio kila nabii anayetabiri kitu kikatokea ni nabii wa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ifahamu kweli, kweli ikuweke huru. Wacha tusome neno la Mungu. Timotheo wa pili. Takwenda kusoma Wathesalonike, samani, Wathesalonike wa pili. Thesalonike wa pili mstari wa pili, Thesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 12. Nitakwenda kusoma hapa. Ifahamu kweli na kweli kufanyaje? Ikuweke huru. Sio kila nabii anayetabiri au anayekuombea maishara na ajabu zikatokea huyo nabii wa Bwana. Wengi wanaamini kupitia ishara na maajabu. Lazima pia neno Bwana akuthibitishie kwamba huyu ni wa kwake, ili usidanganyike mteule. Tuko siku za mwisho, shetani naye amejigeuza kuwa malaika wa nuru. Watakuja wengi, watakwambia, watavaa hata kitakatifu, atafunika kichwa mwingine kama ni mwanamke, kama ni mwanaume atavaa mavazi yanayomtukuza Mungu ya kuonyesha kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu wa kweli, lakini lengo lake anakupeleka wapi? Kuzimu. Sasa tuwe macho wateule, ifahamu kweli na kweli kuweke huru. Watumishi ni wengi sasa hivi kila mahali, makanisa ni mengi, mitandaoni watumishi pia ni wengi, kila kona watumishi ni wengi, lakini sio wote wametoka kwa Bwana. Wengine wametoka kuzimu. Haleluya, mteule wa Bwana. Kwa hiyo usikubali tu nimeshatabiriwa kitu fulani tayari unaamini huyu ndo mtumishi wa Mungu wa kweli. Kumbe unajipoteza mwenyewe. Unasema sasa mbona hapa hivi ndo nimefika? Kumbe umepotea mwenyewe. Twende tusome Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 9. Anasema, na yule kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Yule kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake wapi? Shetani, kwa uwezo na ishara na ajabu za uongo, katika madanganyo yote ya udhalimu na hao kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Yaani mtu anayekataa kuipenda kweli, madhara yake ni haya. Nabii wa uongo anapotabiri kitu kikatokea, tayari anamfuata, au mtumishi wa uongo anaposema kitu kikatokea, tayari anamfuata, anaamini ya kwamba huyu ndiye mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Ameikataa kweli, amekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu siku zote, unapoingia YouTube, muombe Roho Mtakatifu ndio akuongoze mtumishi upi umsikilize. Sio kila mtu mtumishi unamsikiliza. Kuna watumishi wako ndani ya YouTube wana uvuvio wa kipepo. Unapowasikiliza moyo wako unapumbaa, masikio yako ya rohoni yanafungwa na macho ya rohoni yanafungwa. Kwa taarifa yako, ifahamu kweli na kweli kuweke nini? Huru. Anasema kwa sababu hawakukubali kweli. Ndio maana unatakiwa ongozwe na Roho Mtakatifu wa Rumi 8:14. Yeye ndio atakaye kutia katika kweli, Yohana 16:13. Sio ishara na ajabu, ila Roho. Ndio Bwana alisema kwamba hatuwezi bila Roho wake Mtakatifu. Ndio maana alituachia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Yesu anawajua. Yesu ndio Roho Mtakatifu, amekuja katika Roho. Ndio maana tuko tunaendelea na somo, nitaendelea nalo. Ila nimekuja na kuambia ifahamu kweli na kweli ikuweke huru. Je, nabii akatabiri au mwontaji ndoto au nani akatabiri kitu kikatokea, je, ni nabii wa Bwana au sio wa Bwana? Utajuaje? Utajua kwa kuthibitishiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu atakuja na ishara zile zile kama za Bwana, atajifanya kama nuru, lakini kumbe ndani ni giza. Atatenda, ataombea hata watu viwete pale, watapokea, watatembea. Kwa nini? Kwa sababu ni siku za mwisho, hivi vitu vitaruhusiwa. Yule mpinga Kristo ataruhusiwa. Yote yamefanyika kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo yanaruhusiwa hizi nyakati za mwisho. Uwe macho mteule, funguka ufahamu katika jina la Yesu, ifahamu kweli na kweli kuweke huru. Twende tusome hapa ndio ujue vitu vimeruhusiwa. Angalia Mstari wa 10 anasema ya kwamba ataruhusu nguvu ya upotevu. Angalia nguvu ya upotevu inaporuhusiwa nini kinatokea? Anaruhusu nguvu ya upotevu, anasema katika madanganyo yote, udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Wamekataa kweli ambao nawaambia watu wasome neno, waombe. Soma neno, omba hizi nyakati za mwisho. Kusikiliza mtumishi au kuambatana na mtumishi, tafuta maongozi ya Roho Mtakatifu. That's all. Mstari wa 11, angalia sasa Mungu anachokisema. Kwa hiyo Mungu ataleta nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Nani analeta nguvu ya upotevu? Ni shetani. Soma hapa, neno liko wazi. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini huo uongo. Ukiikataa kweli tunaokuambia kusoma neno, kuomba, atakuletea manabii wakutabirie vitu vya uongo uviamini, ili aruhusu nguvu ya upotevu ya huo uongo, sababu umeikataa kweli. Alafu baada ya hapo, angalia hatua inayofuatia. Twende. Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli. Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini nini? Kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ifahamu kweli na kweli kuweke huru. Ili wahukumiwe wale ambao hawakuiamini kweli ni neno la Mungu. Alafu anasema ili wahukumiwe wale ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha. Wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Mungu. Kwa hiyo unapoikataa kweli, Mungu anachokifanya anazidi kuruhusu nguvu ya upotevu zidi kupotea zaidi, alafu uende motoni. Ni nani anaruhusu? Hii hapa kabisa. Kwa hiyo Mungu atakuletea. Sasa yeye atawaruhusu waje. Yaani atamruhusu shetani aje na uongo wake vizuri, uzidi kupotea, ishara zizidi kutendeka, maajabu yazidi kutendeka. Kwa sababu hizi nyakati za mwisho watu wengi wanafuata ishara na ajabu, wanafuata mafunuo na maono. Kama tunakwambia unapoingia YouTube ongozwa na Roho Mtakatifu. We kila siku huko unafuatilia YouTube, nani amefunuliwa nini? Mtumishi fulani amefunuliwa nini? Kwa sababu hutaki fellowship na Mungu, Mungu ataruhusu nguvu ya upotevu ili upotee zaidi. Si kila nabii anayetabiri kitu kikatokea au anayefunuliwa kitu akakwambia nimefunuliwa hiki ni nabii wa Bwana. No. Tuko nyakati za mwisho, Mathayo 24:24, watatokea makristo wa uongo, watadanganyika yamkini hata wateule. Mteule usidanganyike na mafunuo na maono. Mteule usidanganyike na ishara na ajabu. Mteule usidanganyike na mtu anasema nimefunuliwa hiki ni dhambi, hiki ni dhambi. Tafuta maongozi ya nani? Roho Mtakatifu. Full stop. Roho Mtakatifu ndo akupe direction. Nani umsikilize? Nani umtazame? Kuna watu wamejivika ngozi ya kondoo wakijidai ya kwamba ni nuru, lakini wanaopeleka watu kwenye giza. Toka gizani katika jina la Yesu. Ifahamu kweli, kweli kuweke huru. Toka gizani mteule. Tunaona hapa Mungu amesema atawaletea nguvu ya upotevu ili wauamini uongo, yani uzidi kuamini ule uongo, zile ishara na ajabu, yale mafunuo, yale maono wanaokuambia nimeonyeshwa, nimefunuliwa, hiki ni hiki, 1 2 3, ili uzidi kuyaamini, uzidi kupotea, kwa sababu umelikataa neno. Yohana 1 mstari wa 1, Mungu amesema yeye ni neno. Kwa sababu umelikataa neno lake, umeacha kuyaweka maneno yake ndani ya moyo wako. Amesema mtu akishika maneno yangu, anayenipenda atashika maneno yangu, yatakaa ndani yake, naye atakuja kufanya makao ndani yako. Nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa sababu umeikataa kweli, ataruhusu nguvu ya upotevu ili uzidi kuamini uongo, alafu mwisho wa siku ishie jehanamu. Ukiendelea kusoma huku utaona waje wafanyaje, wapelekwe motoni. Endelea kusoma utaona. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 12. Soma mwenyewe kwa macho yako. Na nabii alitabiri vitu vikatokea na hakuwa upande wa Mungu. Soma Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 1 mpaka wa 4. Chukua Biblia yako, soma neno. Leo watu wanataka maono, mafunuo. Wanataka kutabiriwa na kuambiwa vitu.
Kwa nini usitafute fellowship na Mungu? Mungu ndo atakaye kutia katika kweli. Yohana 16:13. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ifahamu kweli, kweli ikuweke huru. Mpendwa, tutakuwa na hichi kipindi kwa muda mrefu, kinaitwa Ifahamu Kweli na Kweli Ikuweke Huru. Je, nabii anayetabiri au mtumishi anayetabiri kitu kikatokea, je, ni wa Bwana? Jibu, akitabiri kitu kikatokea, unatakiwa msubiri Bwana akuthibitishie ni wa kwake. Kwa sababu shetani pia sasa hivi nyakati za mwisho anafanya ishara na ajabu kwa sababu ameruhusiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ameruhusiwa kufanya ishara na ajabu ili kuwadanganya yamkini hata wateule. Ndio maana Makristo waongo wako hapo. Ameruhusiwa sasa hivi ni wakati wa mpinga Kristo. Ameruhusiwa. Ndio maana Mungu ataruhusu uzidi, akuletee nguvu ya upotevu ili uzidi kufanyaje? Kupotea, kwa sababu umeikataa kweli. Akikuona unaikataa kweli, anazidi kukuruhusu upotee. Ndio wale anaona mama mchungaji ana mapambo, ukimwambia mapambo hayatakiwi, anakuambia mbona mama mchungaji. Kwa hiyo Mungu anaruhusu nguvu ya upotevu uzidi kupotea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anaruhusu vitu vitokee vile vya uharibifu. Nani huyo anaruhusu? Mungu mwenyewe, utakapoikataa kweli. Kwa hiyo sio kila nabii anayetabiri vitu vikatokea ametoka kwa Bwana. Kuna manabii wengine hawajatoka kwa Bwana. Wapo manabii wa Bwana na wapo watumishi wa Mungu, wapo kweli, lakini sio kila anayetabiri ni wa Bwana kikatokea. Kwa hiyo akitabiri kitu kikatokea, hiyo sio saini yako ya kumjua. Roho wa Bwana atakujulisha, atakutia katika kweli. Mimi hata utabiri hapo, hata mtu akatembea, nakwambia mpaka Roho wa Mungu anithibitishie wewe ni wa kwake. Wewe ukijivalisha ngozi ya kondoo ukaja, mimi nakuangalia tu mpaka Mungu aniambie huyu ni wa kwangu na mimi ndio nimemtuma, ndio nitasema yes, tamsikiliza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Toka gizani, ifahamu kweli na kweli ikuweke huru. Karibu kwenye hichi kipindi cha Ifahamu Kweli na Kweli Ikuweke Huru ya Yesu Kristo. Mungu akubariki. Nitakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasema asante Bwana Yesu. Ninaomba Mungu kawafungue macho ya rohoni, masikio ya rohoni, wapate kusikia na kuelewa. Wale ambao wamefungwa macho yao, masikio yao yamepumbaa kupitia watumishi wa uongo, natamka Bwana, nguvu zako zipite katika macho yao, masikio yao, wapate kuifahamu kweli na kweli ikawaweke huru. Watoke katika mafunuo na maono, watoke katika miujiza ya watumishi wa uongo. Mungu, ninaomba ukajifunue katikati ya watu wako. Jifunue Bwana katikati ya kanisa. Shuka na nguvu zako, macho yao yatiwe nuru, ufahamu wao ukatiwe nuru, masikio yao yakatiwe nuru, katika jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya uharibifu iliyoachiliwa katika macho yao, iliyoachiliwa katika masikio yao, iliyoachiliwa katika nafsi zao, natamka kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, pita na nguvu zako, wafungue watu wako waliofungwa katika madhabahu za giza, waliofungwa katika madhabahu za uongo. Natamka kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nasema asante, narudisha sifa na utukufu kwako ewe Mwokozi. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.